Kwanza tuweke facts sawa sawa, tukubaliane kwenye facts. Mimi niliondoka Tanzania sijitambui, nikiwa mfu. Kwa hiyo ukisema nilikimbia nchi, nilikimbizwa nchi, nilikimbizwa Kenya na baada ya miezi 4 nikapelekwa Ubelgiji. Nimekaa kule miaka 5 mpaka nilivyorudi, ukiachia ile miezi 3 ya 2020. Nilazimika kukimbia katika mazingira ambayo kukimbizwa katika mazingira ambayo kila mtu anayafahamu pamoja na yeye mwenyewe rais, kwa sababu katika watu wa serikali ya Magufuli ni mtu mmoja tu aliyekuja kuniona hospitali wa serikali, yeye mwenyewe alikuja hospitali. Kwa hiyo anajua mazingira ya mimi kukimbizwa. Kuhusu kurudi, kimbia kwa sababu nisingekimbia yangenikuta ya 2017, yangenikuta hayo. Kumbuka nilikamatiwa ubalozi wa EU, nje ya ubalozi wa EU, ubalozi wa Ujerumani, Uingereza na Uholanzi, Umoja House pale. Watu wanafikiria huwa, kwa nini hiyo huwa mnasahau kwamba niliokolewa na mabalozi, nilishatiwa nguvuni na watu wasiojulikana. Kwa hata hiyo nililazimika kuondoka. Nilisindikizwa mimi na balozi, kaimu balozi wa Ujerumani kwenda kupatiwa passport. Ilibidi niwe na balozi, kwenda kunyolewa kwa kinyozi kwa sababu ya watu wasiojulikana, ili niwe na balozi, na alinisindikiza airport mpaka akaniingiza kwenye ndege. Sasa rais anaposema mambo yako vile vile, maanake anaposema sheria bado ziko vile vile, maanake ni kwamba anatuambia kwamba mambo ya Magufuli bado yako vile vile. Ndicho anachokisema. Kwa hiyo anataka tufanyeje? Tunapouawa kama mzee Ali Kibao, tunapotolewa kwenye basi na kwenda kuuawa, kuteswa na kuuawa na kumwagiwa tindikali, watoto wetu wanapochukuliwa, nikisema watoto wetu, Deus Soka anastahili kuwa mwanangu. Nimesafiri siku narudi, amekuja kunipokea airport. Leo amechukuliwa na mapolisi, watu waliojitambulisha kuwa mapolisi, hajulikani mwezi mzima, yeye na wenzake wawili na wengine wawili wa maeneo mengine. Yanapotokea haya yaliyokuwa yanatokea wakati wa Magufuli na Samia akiwa makamu wa rais, yanapotokea hayo tufanyeje? Tunyamaze? Tunyamaze ili nani auawe au nani atekwe ndio tukisema tusikilizwe? Tufanyeje sisi? Amesema hivi, hawa mabalozi wanaopigapiga kelele wasituingilie. Amesema kwanza kifo ni kifo. Amesema kwamba huyo ni mtu mmoja. Amesahau kwamba alitweet mara Ali Kibao alipouawa. Nilisoma mimi tweet ya Rais Samia ikisema amesikitishwa na yale mauaji, ameamuru vikosi vya watu wa usalama na ulinzi na usalama wafanye uchunguzi, wampelekee taarifa haraka iwezekanavyo. Hakusema hiki ni kifo kama vyovyote vinavyotokea Muhimbili au Mwananyamala au wapi. Alijua kwamba hili ni tukio kubwa na baya. Mtu ameuawa mwenye mamlaka ya kisiasa, ameuawa kwa kuchukuliwa kwenye basi mbele ya abiria wenzake, ameenda kuuawa. Hata yeye alitweet.
Mabalozi walipiga kelele. Nchi ikianza kuua watu wanaomkosoa rais au serikali yake, ujue nchi inaenda kuangamia. Kwa hiyo lililotokea sio jambo la kunyamazia. Ukitaka tunyamazie, unataka tuhalalishe mauaji. Hatutanyamazia mauaji. Hatutanyamazia utekaji nyara. Hatutaki tena ya Ben Saanane. Hatutaki tena ya Azory Gwanda. Hatutaki tena ya Simon Kanguye wa CCM Kasulu. Hatuyataki. Na kwa sababu hatuyataki, lazima tuyapigie kelele hadharani. Kauli ya rais inathibitisha kwamba ule mtaji wa kidiplomasia aliyoupata baada ya zile siku za mwanzo za kuwa rais, alipata mtaji mkubwa sana wa kisiasa kwa mataifa rafiki wa nchi hii. Ameuskwanda wote, ameumaliza, ameutapanya. Ameutapanya. Ndio maana umemsikia balozi wa Marekani hapa amesema Marekani ni taifa rafiki wa Tanzania. Sisi ndio tunaowapa msaada kuliko nchi nyingine yoyote dunia hii. Kwa miaka 20 tumewapa dola bilioni 7.5. Hakuna nchi nyingine iliyowapa hela nyingi kama sisi. Mnapofanya mauaji hatutanyamaza na dunia haitanyamaza. Unanifahamu? Rais ametapanya mtaji wa kidiplomasia aliyoupata, na ameutapanya kwanza kwa kukataa mageuzi ya kisiasa na kikatiba. Ametukatalia kila kitu. Amewakatalia hata wale aliowaunda yeye kikosi kazi, vitu gani vile. Kakataa kila kitu. Ndio maana umesikia maneno waliyasema mabalozi. Mabalozi waliyasema kwa kauli moja. Wameyasema maaskofu wa kanisa Katoliki, Wakatoliki, kanisa Katoliki, wale mababa wale na makofia yao wakisema haya mambo hayafai. Wewe unawezaje ukasema kwamba watu wameota mikia? Ameyasema Baba Askofu Malasusa, mkuu wa KKKT, aliyesema kwamba yeye hajazaliwa, hajalelewa kupinga serikali. Lakini juzi imebidi aseme haya mambo hayafai. Ukianza ugombane na jumuiya ya kimataifa, ugombane na wapinzani, ugombane na maaskofu, unabaki na nani? Kwa mtu wa kujitafakari sana huyu. Kama kungekuwa na utaratibu wa mambo ya hayo kama anavyodai, yangekuwa yanapatiwa suluhu. Ukweli ni kwamba mauaji yote ya wakati wa Magufuli hayajapatiwa suluhu. La kwangu niliyeponea chupuchupu halijapatiwa suluhu, hata kujaribu. Tume zilizoundwa kuchunguza mauaji. Nakumbuka aliunda tume Mtwara mahali fulani mwaka jana. Polisi wameua watu. Akasema hamwezi mkajichunguza nyie. Unakumbuka? Mmesikia majibu yake? Mmesikia? Tume aliyounda mwenyewe. Sasa hizo ni za kwake. Tume zilizoundwa wakati wa Kikwete, mauaji ya Ihefu, mauaji ya watu wakati wa operesheni Kimbunga, operesheni kitu gani vile, operesheni za Kikwete, tume za wakati wa Mkapa. Ni hivi, taratibu za kikatiba na kisheria za nchi hii za kushughulikia masuala haya haziwezi kazi tena.